Kuna inaweza ikashuka, lakini niliwaonyesha jinsi ilivyokuwa ilipofika all time high na sasa price yake jinsi ilivyo. Nilionyesha wote, nikakuonyesheni jinsi gani hiki kitu kinatakiwa, na nilitoa hii for free kabisa kwa mtu ambaye alikuwepo aliona jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa hii coin ilishai kufika mpaka almost dola 130, 134. Kwa hiyo ilishuka mpaka huku chini ambako sasa siku tukifika tu huko almost 15x, unaweza ukasema 10x au 9x inaweza ikafika, maana yake 90%. Kwa hiyo sasa siku ile ambayo nilikuwa nimeongea nilikuwa, hebu ngoja tuifanye iwe 3 months. Hebu tuangalie 3 months ilikuwaje. Kwa hiyo hapo tunacheza na hiyo, tunaangalia miezi mitatu iliyopita ilikuwaje. Hii nilishare for free, nilishare bure kabisa, sikutaka chochote kile ambacho nahitajika. Naambia watu kama mtu ambaye anaweza kuwekeza, anaweza kuwekeza kwenye coin. Hapa tunaonyesha tu jinsi gani kwa mtu, kwa mfano kama aliweka dola 100 au mtu aliweka dola 1000 ametengeneza kiasi gani toka ile siku niliyosema mpaka leo, kuhusiana na la public ambayo ilikuwepo kila mtu. Tulishare hii. Okay, ngoja ilifika mpaka hapa. Hebu ngoja 21 month kwanza hapa. Yes, this one here ilishuka, ilikuwa maeneo haya. Kwa hiyo hapo ukiangalia vizuri unakuta kwamba ilikuwa maeneo haya hapa mwezi Julai. Umeona huko unaonyesha Julai ngapi sijui. Sawa jamani. Kwa hiyo saa hizi ilifika hapa, ilifika mpaka dola kama 25 point something. Lakini sisi hatuangalii dola 25, sisi tunaangalia hii aliyoambiwa dola 24. Tuone mtu alinunua hapa dola 100 mpaka huko mpaka leo ana kiasi gani. Sawa? Kwa hapa ilikuwa dola kama 15, sikumbuki ilikuwa na pointi ngapi, lakini tunaangalia hapa ilifika almost dola 26, lakini hebu tuchukulie kwa 25. Lakini tuchukue kwa 24 kwa mtu ambaye aliweka kiasi gani? Aliweka tutapiga mahesabu kwa dola 100 afu tutapiga mahesabu kwa dola 1000. Haya. Kwa tukipiga mahesabu kwa dola 100 inakuwa dola 100 kwa mtu ambaye alinunua kipindi kile ilikuwa dola 15, ilikuwa dola 15. Alipata coin 6 kwa dola 100, coin 6. Coin 6 leo hii hizi coin zilifika mpaka dola 25, sawa? Dola 25 hii hapo. Kwa hiyo jumla alipata dola 166. Dola 166 zidisha mara 2311. Sawa, unapata 385,000, unatoa na dola 100 zidisha mara 2311. Kwa hiyo faida yako ni kama 154,000 ndani ya muda mfupi tu ambao. Kwa hiyo kwa mtu aliyeweka dola 1000 hapa tunazidisha mara 10. Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliweka dola 1000 yeye maana yake alipata 1,540,000. Kwa dola 1000 ni kama milioni 2 kama na ushahidi. Sawa, umeona? Umeona kiasi ambacho mtu amekipata toka nilivyosema siku ile mpaka leo. Lakini huu ni muda mfupi tu, unaweza kukuta inaweza ikazidi. Hebu chukulia dola 1000 alafu ugawanye kwa, ilikuwa dola 15 kipindi kile, sawa? Maana huyu mtu alipata dola 66, coin 66. Hizi coin 66 zidisha, leo ni dola 24, lakini ilifika mpaka dola 25. Tuzidishe kwa dola 25. Kutoka dola 15. Kwa hiyo anapata dola 1666. Sema 2111 anapata 3,800,000. 3,800,000 toa hapa tulikuwa na dola 1000 zidisha 2311. Kwa hiyo faida ambayo amepata toka siku ile ambayo nilisema watu wanunue hii coin ni faida yake ni 1,540,000 kwa mtu ambaye aliweka almost milioni 2. Kwa unakuja kuona ndani ya muda mfupi tu kwenye coin moja. Sasa hizi coin zipo nyingi, sio hii moja tu Avalanche, nilizitoa nyingi, lakini kwa wale watu ambao nawafundisha private. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atahitaji mafunzo private anaweza kanicheck link below. Kuna namba za simu, kuna link ambayo unaweza kunicheki kwenye Telegram na nini, niweze kukufundisha kuhusiana na haya mambo ya crypto, hata wewe mwenyewe uweze kupata faida Ambayo itakuja kusaidia sana maisha yako. Kwa unakuta hapo watu saizi wako hapa, ukiangalia huge difference kwa watu wanapiga hela. Kwa hiyo niliwaambia toka kipindi hiko ilivyokuwa hapa, na hii bado itafika mpaka hizo dola zingine nyingi sana ambazo zipo. Okay guys, have a nice day na karibuni tena kwenye mafunzo yetu.